Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo kwa sasa hivi zinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, tuko na mwanadada Zuchu. Kama tunavyojua kwamba jana alikuwa pale Vunja Bei au kwenye duka la Vunja Bei jijini Dar es Salaam alipokuwa anachagua mavazi au nguo pamba za kwenda nazo leo kwenye show yake hiyo, na tunajua mwonekano ambao leo wataonekana watu ambao watahudhuria pale ni black and white na gold, au sio?
White au gold.
Kwa hiyo unapiga nguo zako za black fulani, lakini unapiga na gold, au sio?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kama unaweza kuweka saa ya gold au chain ya gold au hereni, chochote kile, ili mradi iwepo black, white, gold na nini na vitu kama hivyo, au sio?
Hata suti
Sasa tunafahamu kwamba Zuchu bwana amekaa muda mrefu sana katika record label ya WCB na anasema kila mmoja ambaye yuko pale ana mchango katika maisha yake.
sana. Ana mchango sana. Yeah, of course. Unajua aliongea alianziaga na Mbosso akasema kwamba Mbosso, kipindi mimi nipo pale nimehangaika sana na Mbosso ndo alikuwa mtu wa kwanza kunichukua mimi na kunipeleka kwa producer bila WCB kujua, kwa sababu alikuwa hajawa na mkataba sasa pale, yani yeye Zuchu bado yupo yupo tu yani. Mbosso akawa amemchukua akampeleka kwa Moko. Producer akamwambia ise Moko, huyu hapa ni dada yangu, naomba si arekodi ngoma yani hapa hana hela lakini hana pesa yoyote. Na kweli Moko akawa amemsikiliza Mbosso kwa sababu ni rafiki yake, akawa amerekodi. Kwa hiyo anasema Mbosso bana ni mtu rafiki yangu sana, yani siwezi nikamtupa hata siku moja. Hata Lava Lava pia anasema ngoma ya kwanza mimi kuandika kurekodi kwa WCB ni ngoma ambayo tulifanya na Lava Lava. Bosi alikuwa anakataa bana, hebu mwacheni huyo bana, msimhusishe kwenye muziki huyo, hebu mwacheni kwanza. Lakini Lava Lava akaforce akasema bana, unajua hapa hii sauti tukiweka sauti ya kike itapendeza sana, afu huyu msichana anaweza, yani mdada huyu msanii mpya anaweza.
Akawa kama anampambia pambia hivi kwa bosi.
Anampambia hivi ili aweze akachukuliwa. Of course bana akasema basi poa, wakawa wamefanya ngoma na Lava Lava, lakini anasema hiyo ngoma haijawahi kuachiwa, bado ipo kapuni, yani ishatunzwa, lakini walirekodi ndo mtu wa kwanza, yani akapewa sasa. Baada hapo ilikuwa ni Lava Lava ameshatoka sasa kimuziki kidogo, ameshaanza kuimba. Lava Lava akawa amempa nafasi Zuchu akawa ameimba. Umeona? Kwa hiyo yani imeshafana ambayo anapitia, alimpitia
Nasikia na kwenda lini bwana alihangaika na yeye.
ya sana sana, kwambia ilifikia point alikuwa anakata tamaa yule msichana, akawa anakata tamaa kabisa ya muziki. Siku moja anatoka makao makuu ya Wasafi ilipokuwa ya zamani, kwa ni wapi Sinza, si wapi, ilikuwa kule mara ya kwanza ilipokuwa zile ofisi zao, kabla jamii hapo zipo sasa hivi. Alikuwa anatembea kwa miguu kwenda nyumbani bana, alafu muda wa saa 1 giza giza imeingia. Kwenda lini akawa amemuona, alikuwa na gari yeye. Akasema vipi mbona unaenda? Alafu alikuwa anatembea analia yule mdada bana, Kazuchu kanalia. Siku hizi naona jina limeshabadilika, anamuita Chuchu. Unajua mheshimiwa
Alisema wewe ni Zuchu au Chuchu?
au Chuchu, naona hata salamu esikia anakuwa anamuita Zuchu aka Chuchu.
Chuchu.
Jina itapita, unajua majina ya utani waga yanapita.
Ya, alafu ni mheshimiwa rais.
Mheshimiwa ndo alikuita kwamba Chuchu, alafu na salamu SK boss wako naye anakuita Chuchu. Kwa maana yake likapita.
Sallam SK mwenyewe ametolea kwa rais.
Yeye mwenyewe alisema baada ya kusikia vile akawa na yeye akawa anamuita. Tunamsikiliza Zuchu au aka Chuchu. Bana akasema akawaga analia, analia, anatembea njiani analia, kama akaambiwa na Queen Darleen usilie. Leo usiende kulala kwenu, tuende kalale nyumbani kwa sababu pale kwenu ni mbali sana, afu unatembea kwa miguu. Kweli akawa amekubali, kanalia Kazuchu, sema mimi kweli nitafikiaga point na mimi nijulikane kweli au ndo wanakuja tu kunitesa hivi hapa, ni mimi hata sijulikani.
Kanalia katoto ka watu.
Umeona? Akawa amechukuliwa akawa ameenda pale akafika akamwambia mdogo wangu ngoja nikuibie siri. Yaani pale una nafasi kubwa sana.
Unapendwa sana.
Unapendwa, lakini ndio hivyo jamaa huwa hataki aonyeshe kama anakukubali. Lakini ndio hivyo yani jamaa anakuelewa sana.
Ndio.
Cha msingi usikate tamaa. Yaani wewe cha msingi vumilia tu, yani kwa mvumilivu.
Pambana.
Anakuambia yale maneno ya kuendelea alimjenga na kumbe na mimi na nafasi. Umeona? Ndio siku moja anakuambia, kwa sababu anakuambia nimekaa muda mrefu sana, miaka kadhaa, nakuja kutumia message na Diamond kwamba muda wako umekaribia. Keep, yani endelea kuoma hapo, yani kupasha, endelea kupasha. Yani sasa akajua kwamba hivi, kumbe soon na mimi natoka. Akacho mwaka mzima. Yani message ya Diamond imeingia inamwambia kwamba hivi, muda wako umekaribia sasa, endelea kupasha. Yeye akajua labda ni kesho kutwa au mwezi ujao. Akamwambia alikaa mwaka mzima, message ile imeshaingia kwamba yani baada ya kutumia na Diamond anasema bora ise. Na akamwonyesha mamake, mama anga jamaa alivyosema kwamba muda wangu umekaribia. Akasema kumbe soon utatoa ngoma. Kumbe ni mwaka mzima. Kwa hiyo umetumia mwezi wa leo mwezi wa 7, unatumia mwezi wa 7 tarehe 18, unakaa tena mpaka mwakani mwezi wa 7 tarehe 18.
Mwezi wa 7 tarehe 18.
Nasema ni nasema kiukweli hii issue ilitaka kunikatisha tamaa. Mtu amenitumia message leo, alafu na mwezi wa kwanza unapita, wa pili, wa tatu, mpaka mwaka mzima. Alafu jamaa, alafu tena Diamond akakausha kabisa, tena kumuongea tena Zuchu yani.
Hataki mazoea.
Bado tena message ile Mondi akakausha. Kwa hiyo alikuwa kwenye kipimo fulani hivi, unajua. Naona hadi Rayvanny pia aliweza kuulizwa kwa sababu Rayvanny siku ya press conference ya kuwepo. Aliweza kuulizwa kwamba hivi alipigiwa simu, maana alisema kwamba hivi tuna oh bana nyinyi hapa waandishi wa habari msipomwona Rayvanny hapo mnaweza mkaanza mkasema kwamba ameshajiondoa, si mara siku hizi hayupo, mara amsupport nani Zuchu, au inaonekana labda ameshajiondoa WCB. Ikabidi Sallam SK ampigie simu na akampigia simu, alikuwa na kikao, alikuwa na interview na Apple Music. Walikuwa wanafanyia interview, akasema, wakamuuliza vipi unamzungumziaje Zuchu wewe, yani Zuchu unamjuajuaje? Na akasema kiukweli Zuchu ni msanii ambaye ni mdada ambao tunaweza kusema ni msanii ambaye ana kipaji, kwa sababu ni msanii ambaye mimi sijawahi kushuhudia kibongo bongo hapa mtoto kama yule anaweza kujiandikia mwenyewe muziki. Kwa akasema kwamba wasanii wakubwa sana yeye mwenyewe, yani yeye mwenyewe anajiandikia muziki, afu labda kama nikumpigia simu anaweza kumpigia hata Mbosso akamwambia vipi brother hapa hivi niko sahihi au yale madogo madogo, lakini wimbo anaandika yeye kama yeye.
Anaandika mwenyewe yule. Marekebisho yani madogo madogo.
Umeona, akamwambia sababu unachukua Rayvanny akasema kwamba hata kina Beyonce akina Rihanna wanaandikiwa muziki. Ndio maana kwenye ngoma zao utakuta kwamba the writer, yule mwandishi wa song ile nani anaandikwa pale jina, lakini mwimbaji anakuwa ni fulani, msanii labda Rihanna au Beyonce nani, lakini huku Zuchu anaandika yeye mwenyewe, anakaa mezani anaandika mziki, anakuja anaonyesha labda kama imeujadili, kwa sababu anasema pale WCB mziki ukishatoa mziki nataka nitoe ngoma fulani, unaweka mezani, wanaijadili wote, akasema aisee bana, hapo ongeza kitu fulani, kwa nini hapo siweke kitu fulani, kwa nini hapo siwe, au kwa nini hapa ngoma, kwa nini unafanya peke yako, simweke mtu fulani, mbona hapa ta sound. Kwa hiyo unasema vile, lakini anamkubali sana Zuchu, ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana.
Hayo ni maneno ya Rayvanny Boy.
Rayvanny kwamba yeye anaweza, anatunga na anaimba, yeye anaandika na kuimba. Kwa hiyo ni msanii mkubwa sana.
Aisee, Zuchu bwana ni watu wengi sana ambao wanamuona mbali. Ni msanii ambaye watu wengi wanamuona mbali sana.
Ya sana.
Unajua, na ndio maana hata John Pombe Magufuli aliweza kusema kwamba mi bwana mpaka nyimbo za Zuchu namsikiliza.
Nasikiliza.
Unajua ile ni appreciation tosha kabisa kwa sababu kuna wasanii wengi sana.
Kwamba hajawahi kupata hiyo.
Lakini why amtaje Zuchu?
Of course.
Maanake ni mtu ambaye kwanza yupo kichwani mwake kwa sababu amekuwa ni mwepesi kumtamka.
Kumtamka kweli.
Unajua zile. So angekuwa labda anasikilizaga Nandy angesema kwamba nasikilizaga hata nyimbo za Nandy, lakini anasema nasikilizaga nyimbo za Zuchu. Yeah, so kwa nini rais mpaka rais ampambie? Na maana rais naye anapenda udaku?
Hapana.
Hapana bwana, au sio? Na kitu kimoja ambacho pia unatakiwa uelewe ni kwamba naona hadi wale malegend sasa.
Wanamkubali.
Jide.
Jide yeye pia
Jide nimeona bwana amemkubali sana bwana.
alimkubali kiukweli, akasema kwa sababu Zuchu aliomba kwamba natamani sana kukutana na dada yangu Jide, hata kama nipo kwenye record label kubwa kama Wasafi na management kubwa, sio wananisimamia mabosi, lakini pia kwa sababu pale tuna mdada mmoja tu ambaye ni Queen Darleen, ushauri wake ni unanifaa, lakini sana nahitaji sana kuongeza kwa mtu mwanamke ambaye aliyefanikiwa zaidi. Ndio akawa hiyo siku ya interview na hiyo siku ya press conference akawa ameongea vile na nani yule Jide akawa amemsikia bana, akasema mdogo wangu kama una nafasi njoo tushare mawili matatu, sababu mimi nipo, tuzungumze, nikupe mwanga kidogo.
Tuzungumze.
Unajua, of course ndo naona kama alienda na yeye pia akafurahi kwamba sasa nashukuru sana waliongea, na nasema kwamba alichokiongea kule atakionyesha leo siku ya show yake. Yaani ule ushauri aliopewa na Queen, na Jide atakifanya leo, na hajakisema kwamba ni nini alichoniambia, lakini anasema jana, anasema kwamba hivi hicho kitu kilichoshauriwa atakionyesha leo siku ya Jumamosi leo, ni kwenye show yake atakionyesha kile kitu kile ambacho aliambiwa.
Na Jide.
Umeona, kwa hiyo ni wamemkubali sana, wamezungumza mambo mengi sana sana ambayo sisi hatuyajui.
Wamezungumza mengi na wamezungumza mengi ya siri. Yeah. Na wewe una maoni gani bwana kuhusiana na vitu tofauti tofauti ambavyo kila siku Zuchu anazidi kutuletea? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. E bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.